Kijana fulani hivi ambaye ameanza kuimba mziki wa Bongo Flava almost karibu miaka zaidi ya miaka 19, 18 iliyopita, na hivi karibuni tutegemee tamasha lake kubwa kabisa la 20 ya Alikiba au miaka 20 ya Alikiba kwenye mziki wa Bongo Flava. Namzungumzia King Kiba mwenyewe, CEO wa Kings Music, ambao ni record label fulani hivi na vijana watulivu, hawana mbambamba sana. Ameweza kufanya mahojiano leo na moja kati ya media mbalimbali hapa Tanzania, hapo jijini Dar es Salaam, na yeye kuweka wazi hili swala kabisa. Na baada ya mtangazaji kumuuliza kwamba mbona yeye yupo tu kawaida, hanaga masuala ya kupaka bleach, masuala ya kuvaa vitu fulani hivi mavyeni vyeni, saa za gharama, kutoboa toboa pua, kuchora chora hizo matatuu na nini, kwa sababu alivyokuwa anaonekana hata muonekano wake haukuwa poa kihivyo. Kwa mtangazaji akaamua amuulize hilo swali, lakini jibu la Alikiba kuhusiana na hivyo vyote kutokuvionyesha, yeye amesema yeye hawezi kuishi kistaa kwa sababu watu watamuogopa, raia watamuogopa kama wengine ambavyo labda wanaogopa mastaa na nini. Ukikutana na Diamondplatnumz unaona bling bling za kutosha, kodi zimezingatiwa, kwa hiyo kidogo watu wanamuhofia, lakini yeye anahisi akiwa amekaa hivyo simple simple, so hata mashabiki watamuona ni mtu wa kawaida, so wataendelea kupenda muziki wake, ila yeye anaweza kuishi kistaa yeye anavyosema Alikiba, lakini haoni sababu, maana hakuna anayejua kesho yake. Unajua anaweza akaishi kistaa lakini kesho yake ikawa ni mbaya na nini, alafu mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo. Of course huyu ni mmoja kati ya hitmaker wa ngoma kali hapa Tanzania ambao pia zimeshika number 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube, Audiomack, Spotify and stuff like that in plus 255 Bongo. So mpaka sasa hivi yeye hana huo muda wa kutazamia kuishi kistaa hivyo, labda kutembea na mabodyguard kihivyo kama tunavyoona kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Diamond kutembea na mabodyguard wa kutosha nini, kupaka mabridge kama nilivyotangulia kusema hapo awali. So Alikiba hana hayo mambo kabisa. Kwa hiyo kama mfansi wa Alikiba usije ukategemea kukutana na vitu kama hivyo kwa King Kiba mwenyewe, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa ambazo sisi zinatufikia katika dawati letu, na tunahakikisha wewe ndo unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizi. Mimi siku zote wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Ndani ya mtandao wa Instagram unanipata vivyo hivyo Morning himself underscore TZ. Big shout out kwa mwanangu Deco B Decoration Boy, amehakikisha hizi animation na hizi picha na video unaziona kwa hali fulani hivi ambayo imenyooka zaidi. Kwa leo, from Geneva for Africa, I'm signing out. Kijanja na Kinyamwezi zaidi.